Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima popote pale ulipo, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki maalum kwa siku ya leo, ambapo chaneli yako ya Matukio Daima tupo katika halmashauri ya mji Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa, ambapo hapa tutapata kuweza kukuletea matukio ya moja kwa moja kuhusiana na baraza la madiwani la halmashauri ya mji Mafinga linafanyika ikiwa ni mwendelezo wa vikao vyao vya kikanuni katika kuweza kumalizia miaka mitano toka walipoingia madarakani. Na tambua kwamba vikao hivi ni vikao vya lala salama, lakini kwamba vinafanyika vikao hivi vya halmashauri ya madiwani huku kukiwa na janga la virusi vya korona, na madiwani watafanya vikao hivi kwa tahadhari kubwa. Mimi naitwa Francis Godwin, karibu uweze kuungana nasi, na pindi utakapokuwepo katika mikusanyiko basi barakoa itatuhusu. Kwa sasa tunakukaribisha katika ufunguzi huu na baadaye tutapata kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki. Asante, ungana nasi.
Mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wataalamu na waalikwa wote, habari ya asubuhi. Naamini kama alivyosema kikao chetu ni cha kawaida, lakini kwa sababu ya tahadhari kubwa hatujaalika watu wengi ili tuweze kuendana na utaratibu ambao tunashauriwa na wataalamu wetu. Pia nipende kumshukuru Mungu aliyetujalia uzima na afya na kutufikisha siku ya leo. Na mimi niwaalike kwenye kikao hiki, na sina maneno mengi, niseme kikao nimekifungua. Asanteni.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa uzima na kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni kama lifuatalo. Ni kwamba kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwataka wafanyabiashara wadogo wadogo kununua vitambulisho vile vya 20,000 na akawataka wale wenye mitaji midogo wanunue hivyo vitambulisho. Swali langu liko hivi: kwa nini kwa sasa hivi wale wafanyabiashara wadogo ambao walinunua vile vitambulisho vya 20,000 wanaambiwa tena wakate leseni na kwamba vile vitambulisho havina kazi?
Mimi niseme ya kwamba wote na vile vitambulisho viliambiwa ni vitambulisho vya mwaka mmoja, kwamba anakata deadline ni mwaka mmoja. Na unajua kwamba vitambulisho ambavyo ukisikia na maelekezo yanatoka juu, ni lazima tena usikilize maelekezo kutoka juu ya kwamba utaratibu ule unakuwa, kwa sababu ile ni agizo ambalo rais alitoa moja kwa moja, na sisi hatuwezi kwenda vinginevyo. Ndio maana kuna watu wengine mpaka sasa ukiangalia hata sisi kuna vyanzo kama pale sokoni, ule mnada bado hatuchukui ushuru wa aina yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa kama tupo tunasubiri nini kitafanyika tena, au baada ya hili bunge linalopita, je, kuna utaratibu gani utakuwa umewekwa? Sasa swala la leseni, unajua hata katika vitambulisho ambavyo vilitangulia kuna wengine wana mitaji mikubwa, lakini walikimbilia kwenye vile nini vitambulisho ili kukwepa kulipa leseni, kwa sababu wote tunajua kwamba mtu mwenye mzunguko usiozidi milioni 4 kwa mwaka ndio anatakiwa akate nini, akate au na kile kitambulisho. Lakini kuna watu ambao wana mzunguko zaidi ya milioni 4 wanahitaji kuwa na leseni, na leseni hizi ni kwa ajili ya halmashauri yetu sisi wenyewe, mapato ya ndani ambayo tumejipangia kwenye bajeti zetu, na ninafikiri wanaangalia watu ambao wanastahili kukatiwa leseni, si wote, na wengine bado wanaendelea kula ofa wakitumia vile vile vitambulisho vya Mheshimiwa Rais. Mimi nafikiri tuwe na subira mpaka pale ambapo Mheshimiwa Rais atakavyotoa tena utaratibu mwingine. Asanteni.
Mwenyekiti, swala la kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe Vikao vitatu vya nyuma nimekuwa nikiuliza kuhusu mapango ya Nyawenzi ambayo tukiyatengenezea mazingira vizuri huenda akatusaidia kutuingizia uchumi na mapato kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba kujua kwamba ni nini sasa kinaendelea kuhusu mapango yale ya Nyawenzi ambayo huenda kikawa kitovu kizuri cha utalii. Na jana nimetembelea maeneo yale, nimekuta kwamba kuna wananchi wananiambia kuna wazungu wanakwenda kila siku huko, lakini kuna njia wanapita njia za panya. Kwa nafikiri jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni jambo muhimu sasa kuangaliwa upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijibiwe swali hilo.
Lakini vile vile na mimi nimeongea na wananchi waliokuwepo wanachunga ng'ombe maeneo yale, wakaniambia kwamba kila Jumamosi wazungu huenda katika eneo lile kujifanyia utalii wa kwao binafsi, ambao hawalipii kitu chochote kushinda kwenye yale mawe na nini. Mimi niseme ya kwamba sisi kama halmashauri ya mji wa Mafinga tumejipanga, na kile ni eneo mojawapo la kitovu cha utalii. Nafikiri watu wa ardhi mipango miji tumeshaidhinisha na mafuta kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara kutoka hapa Ulole mpaka kwenda kule Nyawenzi, kuhakikisha kwamba kule kitovu kinafikika vizuri, kwa sababu barabara yake sio nzuri. Na kilicho, kwa sababu greda tulikuwa tumeliomba greda la Sawili, bahati nzuri ile greda lilipata shida, wote mnajua, hata waheshimiwa madiwani, kwamba lile greda limeharibika na sasa linafanyiwa matengenezo. Maana yake likishakamilika, basi shughuli ya kwanza kutengeneza barabara ya Nyawenzi itakamilika. Na wewe nikupongeze kwa sababu ulishawahamasisha wananchi wako kuanza kufyeka eneo lile ili watu kuweze kupitika tutakapokuwa tunafanya kutengeneza barabara. Nikuhakikishie huo ni mpango wa halmashauri. Tumejipanga na kuhakikisha Nyawenzi inakuwa kitovu cha utalii katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga ikiungana na ile ya kaburi la Mnyigumba. Asanteni.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabala na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.